Ukiangalia Clatous Chota Chama amekuja Simba, ametoka Yanga akaenda huku Singida.
Singida.
Alipotoka Singida akaja Simba. Sawa? Ni mchezaji ambaye anaanza kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wetu Yanga alikuwa aanzi kikosi cha kwanza. Anaingia dakika 90, dakika 92, dakika 80 eneo hilo.
Unakio?
Kibabage ni mchezaji ambaye kwa Yanga alikuwa hachezi kabisa. Sio kwamba hana ubora. Yanga ina quality nyingi, quality aina tofauti. Ukikutana na wachezaji wa Yanga nchi mbili tofauti tofauti, lazima umuone Kibabage kwamba sio mchezaji, lakini kwa upande wa pili huku kawa mchezaji.
Unamuonaje Kibabage wa Simba kwa hivi sasa?
Kibabage wa Simba kwa sasa hivi kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine. Sio mchezaji mdogo. Kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine.
Kiwango chake unakizungumzia?
Narudia tena, Kibabage kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine, lakini kwenye timu kubwa huwezi kumuona Kibabage. Utamuona Kibabage kwenye benchi, utamuona Kibabage kwenye benchi la ufundi sana anaingia kutoa ushauri, utamuona Kibabage kwenye matukio tofauti tofauti ambayo sio ya kimchezo na wala sio mchezaji mdogo. Na ndio maana nimemwambia Simba kwa sasa hivi inabidi wajipange kweli kweli kwa misimu miwili mitatu ili waendelee ku maintain. Na pia viongozi wa Simba ni wajanja mno. Kuambia Simba inachukua ubingwa ni yale yale kwenda kumtukana Mangungu. Waambieni ukweli kwamba Simba hii tunatengeneza kwa ajili ya msimu ujao au misimu miwili ijao. Ili
Huioni Simba ikichukua ubingwa safari hii?
hiyo mimi na nyumba mbili hapa mjini nitaziweka bondi. Mimi na mke wangu mtamweka bondi. Narudia tena, Simba ikichukua ubingwa nitamweka mke wangu bondi, nitaweka nyumba zangu mbili bondi. Umenielewa? Nafasi yangu sasa mimi ni mtumishi wa umma, nitaiweka pia nafasi yangu bondi, kwa sababu nia ya Yanga kuchukua ubingwa tunayo, nguvu tunayo, kwa sababu hatujasajili timu kwa ajili ya mchezaji mmoja.
Frenki, iweke bondi vizuri hiyo nyumba yako pamoja na mkeo.
Narudia tena.
Weka kauli yako vizuri.
Narudia tena. Narudia tena. Nina nyumba mbili mjini.
Unamwekea nani bondi? Ili mradi mtu akifika aende kuchukua, tupate urahisi sasa.
Namwekea kameramani huyo.
Unamwekea nani? Unamwekea mke?
Kameramani huyo. Bana anakuwekea nyumba zangu mbili bondi. Nyumba ya kwanza iko Tabata, nyumba ya pili iko Gongo la Mboto. Hizo nyumba bana, Simba akipata matokeo ya kuifunga Yanga, mimi ninachojua Simba akipata sare kwake ni ushindi. Zichukue. Nikalete hati.
Frenki, kauli yako mahakamani, anapewa nyumba.
Nikalete hati sasa hivi ni Narudia sasa, nikalete kameramani, nikalete hati nikupe.
Shangazi hujamtoa shangazi.
Kameramani naye anataka.
Bana, nikalete hati.
Mara ya kwanza ulisema na mkeo, kwa anaona kwenye nyumba mjomba atakuachia, lakini yule shangazi.
Bana, tubaki kwenye nyumba.
Frenki, kuna ile ambalo kwa hivi sasa linaendelea kati ya mchambuzi wa kandanda Wilson Huruma, lakini pia na klabu ya Young Africans. Wewe maoni yako hapa ni yapi? Nadhani unalifahamu ambalo linaendelea kwa hivi sasa.
Kwanza Huruma kwa mimi jina la Huruma mimi nishamtoaga. Mimi na jina nishampachikaga na muitaga Sambovu. Unajua Sambovu? Sambovu ikiwa ukutani kuna muda kweli inaenda vizuri na kuna muda inaenda vibaya. Kuna muda inakwambia saa 6 kweli kweli ni saa 6. Na kuna muda inadanganya. Kwa hiyo Huruma kuna muda anadanganya na kuna muda anaongea ukweli. Kipindi hichi cha bwana Sambovu kudanganya ndo kipindi ambacho anataka kwenda mjini. Yaani arudia tena kwenda mjini kwa sababu kuna kipindi alitoaga boko kwa Yanga hii, oh Yanga hizo kwenda robo finali, sijui Yanga ili akasema kwa Yanga hapa basi. Umeshanielewa? Mwisho wa siku alitrend siku mbili tatu. Na ukimwangalia kichwa chake kilivyokaa, unaweza kusema ni tikiti maji ambalo limebondeka. Ukiangalia Clatous Chota Chama amekuja Simba, ametoka Yanga akaenda huku Singida.
Singida.
Alipotoka Singida akaja Simba. Sawa? Ni mchezaji ambaye anaanza kikosi cha kwanza. Lakini kwa upande wetu Yanga alikuwa aanzi kikosi cha kwanza. Anaingia dakika 90, dakika 92, dakika 80 eneo hilo.
Unakio?
Kibabage ni mchezaji ambaye kwa Yanga alikuwa hachezi kabisa. Sio kwamba hana ubora. Yanga ina quality nyingi, quality aina tofauti. Ukikutana na wachezaji wa Yanga nchi mbili tofauti tofauti, lazima umuone Kibabage kwamba sio mchezaji, lakini kwa upande wa pili huku kawa mchezaji.
Unamuonaje Kibabage wa Simba kwa hivi sasa?
Kibabage wa Simba kwa sasa hivi kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine. Sio mchezaji mdogo. Kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine.
Kiwango chake unakizungumzia?
Narudia tena, Kibabage kaenda kwenye timu ndogo lazima ashine, lakini kwenye timu kubwa huwezi kumuona Kibabage. Utamuona Kibabage kwenye benchi, utamuona Kibabage kwenye benchi la ufundi sana anaingia kutoa ushauri, utamuona Kibabage Kwenye matukio tofauti tofauti ambayo sio ya kimchezo na wala sio mchezaji mdogo. Na ndio maana nimemwambia Simba kwa sasa hivi inabidi wajipange kweli kweli kwa misimu miwili mitatu ili waendelee ku maintain. Na pia viongozi wa Simba ni wajanja mno. Kuambia Simba inachukua ubingwa ni yale yale kwenda kumtukana Mangungu. Waambieni ukweli kwamba Simba hii tunatengeneza kwa ajili ya msimu ujao au misimu miwili ijao. Ili
Huioni Simba ikichukua ubingwa safari hii?
hiyo mimi na nyumba mbili hapa mjini nitaziweka bondi. Mimi na mke wangu mtamweka bondi. Narudia tena, Simba ikichukua ubingwa nitamweka mke wangu bondi, nitaweka nyumba zangu mbili bondi. Umenielewa? Nafasi yangu sasa mimi ni mtumishi wa umma, nitaiweka pia nafasi yangu bondi, kwa sababu nia ya Yanga kuchukua ubingwa tunayo, nguvu tunayo, kwa sababu hatujasajili timu kwa ajili ya mchezaji mmoja.
Frenki, yeke bondi vizuri hiyo nyumba yako pamoja na mkeo. Weka kauli yako vizuri.
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Nina nyumba mbili mjini.
Unamwekea nani bondi? Ili mradi mtu akifika aenda kuchukua, tupate urahisi sasa.
Namwekea kameramani huyo.
Unamwekea nani? Unamwekea mke?
Kameramani huyo. Bana anakuwekea nyumba zangu mbili bondi. Nyumba ya kwanza iko Tabata, nyumba ya pili iko Gongo la Mboto. Hizo nyumba bana, Simba akipata matokeo ya kuifunga Yanga, mimi ninachojua Simba akipata sare kwake ni ushindi. Zichukue. Nikalete hati.
Frenki, kauli yako mahakamani, anapewa nyumba.
Nikalete hati sasa hivi ni narudia sasa, nikalete kameramani, nikalete hati nikupe.
Shangazi hujamtoa shangazi.
Kameraman naye anataka.
Bana, nikalete hati.
Mara ya kwanza ulisema na mkeo, sasa kwa keo anaona kwenye nyumba mjomba atakuachia, lakini yule shangazi.
Au shangazi alisi.
Bana, tubaki kwenye nyumba.
Frenki, kuna ile ambalo kwa hivi sasa linaendelea kati ya mchambuzi wa kandanda Wilson Huruma, lakini pia na klabu ya Young Africans. Wewe maoni yako hapa ni yapi? Nadhani unalifahamu ambalo linaendelea kwa hivi sasa.
Kwanza Huruma kwa mimi jina la Huruma mimi nishamtoaga. Mimi na jina nishampachikaga na muitaga Sambovu. Unajua Sambovu? Sambovu ikiwa ukutani, kuna muda kweli inaenda vizuri na kuna muda inaenda vibaya. Kuna muda inakwambia saa 6 kweli kweli ni saa 6. Na kuna muda inadanganya. Kwa hiyo Huruma kuna muda anadanganya na kuna muda anaongea ukweli. Kipindi hichi cha bwana Sambovu kudanganya ndo kipindi ambacho anataka kwenda mjini. Yaani arudia tena kwenda mjini kwa sababu kuna kipindi alitoaga boko kwa Yanga hii, oh Yanga hizo kwenda robo finali, sijui Yanga ile akasema kwa Yanga hapa basi. Umeshanielewa? Mwisho wa siku alitrend siku mbili tatu. Na ukimwangalia kichwa chake kilivyokaa, unaweza kusema ni tikiti maji ambalo limebondeka. Mwisho wa siku hata yale anayofanya ni kutokana na kichwa chake kilivyo. Kwa hiyo wana Yanga wengi inatakiwa wamuonee huruma.